Okay. Ah, wewe ndio last born
Kwa vijana.
kwa vijana.
Yeah.
Wewe ni ndugu ya Felix.
Yeah.
Okay, wewe ndio last born kwa vijana.
Yes.
Lakini kwa wasichana ni yule msichana last born mwenye anafanya makanika.
Yes, Nelly.
Nelly ndio last born.
Yeah. Yes.
Okay. Sasa wewe umekuwa rafiki yangu. Felix naye hajakuwa rafiki yangu. Felix ananihepa hepa hivi. Wewe umekuwa rafiki yangu. Umekuja na mama.
Yes.
Ah, na shemeji yako pia.
Yes.
Okay. Unataka nini? Lakini mbona utoke huku uende kuishi kwa mbali?
Nataka. Ni vile alikuwa ni rafiki yangu ndiye aliniita.
Toka huko bana.
Nishatoka.
Na usirudi huko. Wakati gunshot itashoot mahali na uko huko na ukufe, tutaambia watu nini? Umeelewa chenye nimesema? Wakati gun itashutiwa tu na usaulike, itakuwa mzuri. Unataka mama aanze kupiga nduru na bado ni msichana mdogo hivi.
Hapana.
Umesikia chenye nimesema?
Yes.
Utoke huko. Usirudi huko tena.
Okay.
Unashangaa nimerudia sana. Usirudi. Umesikia chenye nimesema? Ah, wewe unaenda ushago. Wewe umesikia chenye nimesema wewe? Usirudi huko tena. Sasa I'm still repeating, don't go back there.
Yes.
Tutakusahau.
Okay.
Huyo kijana anafanya kazi gani?
Tulikuwa tunafanya tu kazi ya mjengo kwa site.
Kando na mjengo ni nini kingine anafanyanga?
I'm not sure.
That's why nakwambia toka huko. Don't be sure why. Mbona nimeinsist toka huko? Mbona nimeinsist toka huko? Nimeinsist with a reason, alright?
Yes.
Just get out of there. Don't go there again. Okay?
Yes.
Sasa kaa with your brother, move together.
Yes.
The most important thing, pray. God will answer your prayer. Alright? And God will restore. Okay?
Yes.
I believe God is going to restore everything.
Amen.
Sasa, I believe so.
Yes. Amen.
Beside this vehicle that Felix akonayo, there is another two vehicle that are coming. In fact, I need also your sister huyo anasomea makanika pia akuja Nairobi.
Amen.
There is a company ambayo Mungu atawapea as a family.
Amen.
Mtakuwa na hii nini, mko na magari karibu 1 2 3 4 5 6 7 za Uber.
Amen.
Kisha bado mko na ya makanika.
Amen.
Sawa sawa.
Yes.
So mkifanya kitu as a team, as a family, mtaenda mbali. Lakini kila mtu akiwa huku na huku mtapotea. Okay? And then just love your stepmother despite the fact of what anaongea. Just love her. Umenisikia? Umeshtuka? Apostle anajuaje moyo wangu? Usijali. Just love her. Do you know the reason nasema just love her? Mom ndiye amekuja, alimpata hapo. Despite the fact, unajua ya wazazi ni ya wazazi, wachana wazazi. Wewe fanya yako. Umeelewa sasa my point? Wazazi wakikosana, wazazi wamekosana. Sasa baba na mama wakikosana, utachukia baba?
Mm.
Thank you. Mwachie hapo. Achie hapo. Nilikuwa wapi? Nipe huyo. Yesu wako. Ehe. Sasa niombee kazi, niombee ndoa ama niombee nini? Zote. Zote. Gani nafaa kuja ya kwanza? Job. Ndio ikuwe ya kwanza. Job ndio ikuje ya kwanza. Job ya kwanza. Okay. Hiyo job ya kwanza ikifika, kila kitu kwa sawa. Usikimbie na usikuwe na kiburi. Lakini uache vita na uache ukali. Umenisikia? Umesikia nimesema? Mengine sitaongelea. Hiyo nimekwambia uiache. Sawa? Alafu hawa okay sawa. Lakini on 27th kuna roll call itaitwa. Yako nataka kuongea, naongea kitofauti. Naomba tu juu unajua wananionanga.
Ndio. On 27 kuna roll call ya promotion itaitwa. You are part of the roll call because ni watu watano wataitwa. Okay? Ni watu watano wataitwa. But on second kunafaa kuna that promotion. Although on 27 ndio roll call ya watu wangapi? Watano. But kuna fedha inakuja. Unaona huyu mkubwa? Atakuja ile siku utakuwa najua maji wewe huwezi mpea. Umeelewa cha nimesema? Wewe unaelewa, si ndio? Maji yake inaletwangwa na mwingine. Sasa wakati atapita kama mmesimama hivi, mnakwanga salute. Oh, sorry. Venye mtakuwa mmesimama hivi, atapinduka. How are you? Tell me your position. Speak. Na from there utasikia a name. Okay? Because najua either Tuesday mnaweza kuwa na meeting. Umeshtuka? Mtakuwa Tuesday. Na anakuja. Umenisikia? Zimisha microphone mahali yote. Tuesday kutakuwa na meeting na anakuja. Okay? Na atakuwa. Na yeye ndiye atachukua hiyo jina. Then on 27 hiyo roll call ikiitwa, you will be the first one. Sasa Mungu mapenzi yake yatimie. Okay. Okay. Poleni. Hiyo ilikuwa kwa another level. Na kuna ingine ni ya kuficha. Amen. Mengine ni ya kuficha. Na mniache tu hivyo nifiche ingine. Mniache tu hivyo nifiche nyingine. Kuna kazi ya NGO. Damaris. Kuna kazi ya NGO. So on Thursday ukipigiwa simu just respond and send the CV. Okay? Yes, just respond and send the CV. Sawa sawa. Na mapenzi ya Mungu itimie. Kuna mtu atakuja kwa kazi atakupea 5K. Ni kama wale NGO wanatembea wakisaidiana. Atapita atakupea 5K. Okay? Lakini unaona mambo yamerudi yamekuwa mazuri. Mapenzi ya Mungu yatendeke. Sasa nimerudi kwako David. Wewe wa mwisho na niendelee. Wale sijawaongelesha, naomba. Naomba. Naomba Mungu na pia wewe omba Mungu. Sio mimi naongea, mimi naenda venye naambiwa. Sawa sawa? David. Tubaki tu hapa kwa hii, niombe uitwe.
Ndio.
Ifike kwa Office of the President, kila kitu fanyiwe nini access uitwe.
Ndio.
Hiyo tu, si ndio?
Yes.
Sasa hii kazi nyingine nilikuwa naona ikikuja, niachane na hii. Niombe tu hii.
Nilikuwa nataka tu hii.
Ulikuwa unataka tu hiyo chief.
Ndio.
Kwani ulikuwa askari? Au hujawahi kuwa askari bado? Ama chief inakuanga aje? Chief sio lazima askari. Chief ni masomo tu yako. Sasa ulikuwa umetaka upelekwe pande gani?
Okay, mimi na SSD Westlands. Westlands.
Nisaidie ID yako. Westlands. Unashtuka mbona nimechukua ID yako? Mbona nimeitisha ID yako? Ama kila mtu anataka kunipea yake? Mimi nimeitisha tu hii. Mimi nimeitisha tu gani? Hii. Na nikiitisha hii naambia Mungu siku tatu, yani 70, acha niseme kama baba alisema after 72 hours wakuwa amefanya nini? Sasa mimi naambia Mungu after 72 hours atakuwa ameitwa wapi? Nyinyi mko na wivu. After 72 hours atakuwa ameitwa wapi? Yes, have your idea, ndio tunafanya kazi. That's what I'm doing. All right? But I don't want you to go back and fight for the land. Just leave it. Because unajua iko na sukusuku na msukusuku.
Yes. Ndio.
Na hii mpaka iko na shida gani?
Ni mpaka ya surveyors walikuwa it was dispute kati ya land yetu na land ya jirani. So hiyo land inaletanga shida hadi kwa mpaka yetu.
Inaingia huko.
Ndio.
Ama wanasongesha songe?
Wanasongesha wakileta na land.
Every time wanasongesha.
Ndio.
That's why nimeona hiyo land every time na nasongeshwa inasongeshwa. Hii mguu, kuna wakati mguu ilikuwa inakuuma.
Ndio. Ni kweli.
Na hiyo wakati ilikuwa inakuuma, ulikuwa umeenda huko nje, huko nyumbani, umetembea to the same land, ukazunguka mpaka hapo kwa hiyo mpaka kwenye,
Nilikuwa na shida.
si ndio?
Ndio.
Na baada ya kutoka hapo ikaanza kukuuma.
Nikaanza kuuma.
Unashtuka. Apostle anajua je maneno. Baada ya kutoka hapo kukuja tu Nairobi pa. In fact, there's a time ulikuwa unafikiria ni kama inaweza shika mpaka hapa.
Yes.
Eh?
Mm.
Okay. Now, okay, you are everything back at home. You are the one watu wanataka usaidiane, ufanye mambo yafunguke, nini ikue. Let's pray for the revival, restoration and the favor.
Amen. Amen. Amen.
Okay?
Yes.
Naona wakati kichwa ilikuwa inakuuma hapa, hiyo yote ilitoka nyumbani sababu nyota ilikuwa imeenda. Na kuna wakati uliota ndoto moja, ndoto mara tatu, ni kama mtu anakutoa meno.
Yes.
Unashtuka. Hapo ndio shida yote iliendea. Wakati uliota ni kama mtu anakutoa meno, na akatoa ya kwanza, ya pili na ya tatu hapa katikati.
Mm. Yes.
Hivyo ndio ilikuwa kwa ndoto.
Yes.
So wakati alitoa meno, wacha nikwambie inamaanisha hivi. Na hii naomba kila mtu aliye kanisani anisikize. Bwana Yesu asifiwe. Ukiota ndoto ni kama meno yako inakatika ama unatolewa, nyota inaenda. Unaona kuna wakati nyota huwa ina shine, ina shine, inakuja na kuwa dim, inapotea. Na sasa hivyo ndio meno ukiota kikatika ama unatolewa, nyota inafanya nini? Inaenda. Amen. Sasa huyu venye ako hapa amepitia maisha mengine, sitaki kuongea juu ni totally bad. Alright? Because venye aliota tu hivyo na amestruggle, amejaribu kila mahali kuapply, things are not working. Venye aliota tu ndoto, meno ikifanya nini? Ukiota ndoto kama hiyo, unaamka, piga magoti, proclaim back your star. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu akikosa nyota, hakuna kitu kizuri kwake. Wakati nyota Yesu Kristo ilipoonekana, watu walifunga mizigo kuifuata. Mwanangu, nyota yako ing'ae ionekane, utafutwe na wadosi kila mahali, utafutwe na kazi kila mahali, utafutwe kila mahali. Hiyo nyota ing'ae, hiyo nyota ing'ae, nyota yako irejee leo, kilicho chako kirejee leo, in the mighty name of Jesus Christ. Irejee. Nyota ikienda, hakuna kitu kizuri fanyika. Haleluya. Nyota ikienda, unajua nyinyi huwa mnafikiria ndoto haina maana. Kila ndoto ina maana yake. Amen. Kila ndoto ina maana yake. Ikiwa wewe ni mchungaji na unaota kwamba mti umekatwa umeanguka, jua huduma wako imeanguka, kanisa lako limeanguka. Kila ndoto ina maana. Na ikiwa wewe ndio mkubwa kwa familia na unaota mti umekatwa, jua wewe wanataka kukuua. Na wewe wakishakuua familia inafanya nini? Imeisha. Kuna mtu ananisikia? Kila ndoto ina maana. Bwana Yesu asifiwe. Kila ndoto ina maana. Kila ndoto ina tafsiri tofauti. Praise God. Sasa mnisikize. Hata kuna watu hapa wanaota ndoto wanalala na wanaume ama na wanawake ambao hawajui. That's what you call a spiritual husband or a spiritual wife. Hallelujah. Na mtu kama huyo akiingia, jua kwa ndoa kunakuwa na separation, vita zinaanza, divorce inakuja, ugonjwa unaingia. Ndio unasikia kuna mtu ako na cancer, cervical cancer, cancer ya matiti, cancer nini? Spiritual husband or spiritual wife. Roho ishaingia, ishaharibu. Haleluya. Leo hii na kuficha chini ya mabawa yake Yesu. Adui yoyote asikuone, waganga wasikuone, wachawi wasikuone, waliokuwa wamepanga ukufe, hizo vifo tunarejesha mali zimetoka.
Letea passport ufunguke uende. Okay? Yes. So kila ndoto ina maana. Bwana Yesu asifiwe. Mama ya huyu msichana, mwanza kutafutia huyu msichana. Huyu nimwambia anaenda ng'ambo. Kesho, kuanzia kesho. Listen. I'm repeating, kuanzia kesho mtafutie passport. Kuanzia kesho. Na hiyo passport mchukue under student. Mkienda kuchukua muandike student. Ni kama anaenda kusoma. Mama huyu mtoto ni nani? Yule nyuma yako, nyuma yako. Sharon. Oh, ni Sharon. Ah. Huyo first born.
Ah, ah, third.
Third born. Almost third.
Watatu.
Eh?
Ni watatu.
Yeah, ndio third born. Okay. Kuanzia kesho endeni muapply passport.
Amen.
Na muiandike student.
Amen.
Because ikifika on 29/30, auntie yake atakuwa anapiga simu akitaka aende.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
So kuanzia kesho endeni muapply.
Amen.
Alright?
Amen.
Endeni muapply your passport itoke. Huyo anaenda.
Amen.
Na aende na awasaidie.
Amen.
Na aende asome apite na awasaidie.
Amen.
Alright? Umekwanga leader shuleni? Ulikuwa nani shule?
Deputy Chief Governess na Chief Commander na bado si official.
Hizo ndio nini tena? Hizi mashule sisi umesema ti deputy?
Niko Rangers, we have Scouts and Rangers.
Aha.
So Rangers is a movement. Like ya kuraise flag, volunteering.
Sasa wewe ulikuwa deputy wote?
Chief Governess na Chief Commander.
Eh? Chief Commander. Ng'ang'a. Eh? Eh. Eh? Alafu ingine kwa CU?
Choir coordinator.
Kwa ya coordinator. Okay. Eh. Chief Commander. Sawa sawa. Yote ni maendeleo. Nilikuwa naongelea ni unajua shida yangu ni moja. Nikiwa naongea kisha nionyeshe kitu ni lazima nitafanya nini? Nitaongea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Mungu ameniweka. Si ni afadhali niongee kuliko niongee na tuanze kuiombea mapema, kumaanisha hata napo yule wote atasimama mbele kufunga. We mami, huyo mkolina mwenye anakuja kuwatolea unabii mwachane naye. Umesikia? Aliona hiyo nyota kitambo. Si ni afadhali ni wakataze? Kama nimefanya mbaya. Hii mdomo inaongea sana. David, ongea sana. Iko sawa? Umesikia?
Nimesikia
Aliona kitambo na anajua.
tangu nikanyage hapa akanyagangi kwao.
Ameenda.
Alienda.
Asirudi tena.
Amen.
Aliona hiyo nyota kitambo. Si alikuwa amekutolea unabii ati kwamba mtoto wako atazaa na atakufa.
Alikuwa ametoa.
Wote watakufa. Eh. Wewe unasikia hiyo? Hiyo ni mzuri kweli. Huyo simuweke mbele.
Amen.
Sawa. Okay, acha nirudi hapa. Hii within 72, nilisema within 72 hours awe amepata simu aende kazi. Ulisema kuwekwe Westland. Okay. Within 72 hours. Hey. Within 72 hours. Mungu anasikia na anatenda. Mke wako mguu huwa inauma. Mguu huwa inakuuma. Ni hii ama hii?
Right.
Right.
Inaniumanga ikishika na kiuno.
Na kiuno. Hii ilikuja baada ya kuzaa.
Eh.
Okay, sasa. Sasa utapona leo. Utapona leo. Mungu ndiye anatenda. Mbona David anasema mlinichelewesha kufika huku mbona? David anasema hapa, nilichelewa kufika huku mbona? God's time is the best. Ndani yake anasema mbona nilichelewa kufika huku? God time is the best. Wakati wake ukifika atafanya kulingana na mapenzi yake. Hata unaona ile gari ya Harrier ulikuwa unasema Mungu akinibariki nanunua gari ya Harrier, utanunua.
Yes. Amen.
Right?
Amen.
God's time is the best. Right? Unaona mimi nakwambia hivi, mimi Mungu ameniweka kitofauti. Mimi hata mtu akiongea kwangu mabaya nini, mahali nipo nasikia. Na najua. Na bado kesho nitakuja kusalimia tu. In short mimi husema hivi, hii inafunza wote mnisikie. Bwana Yesu asifiwe. The most pretender, inaitwa pretended person hii or pretended people. Eh? Nimesema aje? Pretenders. The most pretenders people ni wachungaji. Hallelujah. The most pretenders people ni wachungaji. Mchungaji ni mtu utampigia simu, "Halo, apostle, mama yangu amekufa." Mchungaji atalia na wewe, si ndio? "Halo apostle, nimepata kazi." Mchungaji atasherehekea na mnajua hivyo. "Halo apostle, mtu fulani ameongea kuhusu wewe." Mchungaji baada atakuja amsalimie, "Ah, Bwana Yesu asifiwe." Na hana haraka. Na anajua amefanya nini? Amemwongelea. Na ukimuuliza yeye ana manage aje, atakwambia hata yeye mwenyewe hajui. Yote ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. That's how a servant is. Amen. Alright? So mimi hujua hata mtu anapoongea mabaya niko tu na najua. Lakini sasa I won't talk. The will of God to be done. And imagine hata wengine wakikuja kwangu kuja kunisalimia wanakuanga wanaanza kuwa waoga. Ambia usikuwe muoga. That's by the way. Kuna mwingine niambia juzi hapa, that's by the way, acha kuogopa. But the most important thing, respect that anointing. The moment you respect that anointing, will bless you. Ndivyo ndio mimi hukuwa. Bwana Yesu asifiwe. A normal Christian akikosa hamtamjudge, si ni kweli? Is it true? But a servant mtamjudge, si ndio? A servant mtamjudge. Kama niliona social media wengine wanasema mbona Kanyari alidivorce Betty Bayo. Kuna circumstances ilimfikisha wapi? Hapo. Yes, is it in Matthew 19? Inasema God is against divorce. Alright? But at time kuna kitu inaweza kuforce ufike wapi? Umepata? Si nimeongea vizuri? Mungu akutendee. Na ukuwe na ushuhuda sana, ndio tuletee testimony Mungu ametenda.
Amen. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Lakini kuna mtu nyumbani ataenda kuondolewa. Unajua Mark?
Yes, Mark namjua.
Ni nani huyo?
Jirani.
Nyumbani hapa Nairobi.
Ndio, nyumbani kuna mmoja wa nyumbani na kuna mwingine.
Mimi nasema ule wa nyumbani.
Yes, ni jirani.
Maneno ya shamba anajua.
Anajua.
Okay. Hata hiyo kukutana hivi anajua.
Yes. Yes.
Hata wakati walisema nyungu ilipatikana kwake unajua?
Yes, najua.
Ile nyoka ya black ile ilikuwa inapita mpaka kwa fence, unaijua?
Ilikuwa ya babu wake.
Ni yake. Umeshtuka? Na anajifanyia kwa mzuri sana.
Ndio.
Ni yake. Mimi nishaikuja kwenu.
Bado.
Nishaikuja Maseno.
Bado.
Sijaikuja Maseno kwenu. Lakini ni yake. You are sure? Don't trust everyone. Be so much key. And let God guide you. Let God show you the way. That's what I can tell you. Mungu akishakubariki kila kitu itakuwa sawa.
Amen.
Alright?
Amen.
Umenisikia vizuri?
Ndio.
Na hiyo ndo naombea. Mungu akubariki, afungue kila kitu, upokee kila kitu. But don't trust Mark. Najua kupigia simu. Najua kuomba pesa. Hata wakati alikuomba 1500 nilijua. Lakini don't trust him. Na usizoee kupeana cash. Yeye mimi nafunza kanisa mzima. Haleluya. Usizoee kupeana. Mtu akitaka kufunga financial breakthrough yako, hiyo pesa tu ataipeleka wapi? Kwa mganga. Imefanya nini? Imeisha. Haleluya. Mtu akikuomba pesa, either umtumie by M-Pesa ama umwambie enda kwa ile M-Pesa, enda ufanye nini? Uchukue na withdraw. Ijatoka kwa mkono yako. Kuna mtu amenisikia?
Kuna wale wamenisikia? Yes, I know some of us were totally generous. Very, very generous. But sometimes this is the world. Umeelewa? Si unakumbuka wakati ulikuwa tu kila kitu hakuna. Na ulikuwa umepea pesa nani?
Kuna mwaka.
Si kuna yule ulikuwa umepea? Na wapo. Najua imekushtua. But relax. Inarejea. Ha, Mungu awabariki. Mungu awatendee. Ni masaa sasa ya kumwambia kile tunataka, lakini masaa ya matoleo ndio tumwambie yeye kile tunataka. Kazi inaenda kuwa mzuri, pesa unalipwa, hiyo madeni unalipwa. Alafu
Ni huyu shemeji yangu huyu hapa, lakini hatujamuita akuje huku, tuko na site hapa yenye karibu nami, atu amesomea kazi ya hiyo chuma, anajua hii
welding. Umesomea nini? Eh?
Building and construction.
Building and oh, okay.
Nikawa nimeongea na mmoja mwenye amesimamia kufunga hizo chuma, nikamwambia niko na shemeji yangu amesomea hii kazi, unaweza mwajiri? Akaniambia akuje nimuone. Sasa tukampigia simu akuje. Kuna wenzake wenye alikuwa anafanya nao, sijui kuna mahali kwenye walikuwa wanawacha ID. Before kesho yake akatuambia usiku, sitaweza, ID yangu imepotea, natafuta ID. Sasa ID yake haijapatikana mpaka saa hii, hadi tunashangaa ID yake.
Apigie rafiki yake mwenye alikuwa naye, atamletea ID.
Sawa, ndio huyu amesikia hapo.
Ampigie tu simu. Atamletea ID.
Sawa.
Ambie tu, ukimpigia simu mwambie uliangalia tena ID, nitafutie kwa hiyo nyumba uniletee ID yangu. Na hiyo ID iko quality yake. Mimi nimemaliza. Shida yangu ni moja, ni kumwaga mtama. Si ni mzuri? Lakini ya wale apostle nimekuja nioneeko, achana na upuzi. Si nimesema kila mtu afanye nini? Aombe Mungu. Kisha Mungu aongee na yeye, si ndio? Ile ati sijui nimekuja kunione yako, nani anaona? Mimi ni kifaa tu. Mimi ni kifaa. Ile ukinyenyekea kwa Mungu na Mungu anatenda. Sawa sawa. Na Mungu ajibu maombi yenu leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awajibu leo. Haya, ni masaa ya matoleo. Na wale mnataka bahasha, njoo uchukue ya Thanksgiving. Thanksgiving na tithe sacrifice, njoo. Njoo uchukue bahasha. Kila sababu ya
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu, yupo Mungu mbinguni
Asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Asikia, anajibu. Asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Asikia, anajibu. Asikia maombi yetu. Asikia, anajibu. Asikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha niongee kwanza kuhusu matoleo kidogo tu. Acts of Apostles. Acts of Apostles chapter 20 verse 34. Yule amefika nisomee haraka. Matendo ya Mitume 20:34. Unajua kuna kitu nilifunza hapa Wednesday kukakawa na maswali. Bwana Yesu asifiwe. Waombezi wote hii Wednesday msikose. Aki nimerudia tena. Waombezi wote, wachungaji wote, waimbaji wote, Wednesday tusikose. Kwa hiyo maombi. Ukikosa basi umenidharau, na ukikosa basi hausikii wito. Aki naomba tena this Wednesday, na tena tukue kwa 24 hours fasting. Waombezi wote, waimbaji wote, leaders wote wa kanisa, wachungaji wote. If you know you are a leader in church, Wednesday usikose. Asante Yesu. Na firstborn wote nyota zenyu zing'ae. Firstborns wote nyota zenyu zing'ae. Tena rudia, firstborn wote nyota zenyu zing'ae. Na mbarikiwe. Firstborns wote mubarikiwe. Firstborns wote mbarikiwe. Acts of Apostles 20:34-35.
Ndio tutoe. Wewe mwenyewe uangalie kile unafanya ni nini kabla upeane. Umefika my son? Soma 35, 34, 35 of Acts of Apostles.
Katika mambo yote ninayoonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hizi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuwakumbuka na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Ni heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unajua kile unapitia, unajua shida ambayo uko nayo. Wewe mwenyewe unajua yale Mungu amekutendea from January until now. Unajua kile unataka Mungu akupe kingine. You know very well. Amen. Unajua unataka Mungu akubariki na nini? Unajua unataka Mungu akupe nini? Iwe ni kazi, unajua ni kazi gani unataka. Iwe ni biashara, unajua ni biashara gani unataka. Haleluya. Mswahili akasema hakuna mkono tupu. Sacrifice yourself. You know to give God. Haya, shika sadaka yako, shika bahasha yako, tuiombee. Bwana Yesu, matoleo haya yote nawaleta kwako, ukayabariki, ukatende mambo makuu. Bahasha hizi wale wanatoa shukurani Masia, wanakutolea shukurani Baba kwa yale umetenda mwaka mzima. Yesu kawatendee, ukaipokee, ukawabariki watokapo na waingiapo, ubariki kizazi chao, ubariki kazi zao, ubariki biashara zao, ubariki ndoa zao, ubariki nyumba zao, familia zao. Yesu kawatendee, ondoa ugonjwa, ondoa laana, ondoa vifungo, ondoa kila vita, ondoa kila vita zote za kiroho, ondoa Jehova Jireh, maumivu yote uondoe kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Asante Yesu. Kila mtu unaenda madhabahuni kivyako. Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, ni wewe Bwana. Njoo mtolee Mungu.
Ni wewe tu, sema Bwana, hakuna kama wewe. Ni wewe tu, sema Bwana. Ewe
Ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
Bwana,
hakuna kama wewe.
ni wewe tu.
Bwana, ni wewe tu.
Na mtu asitoke nje, ukishatoka usimame tu mahali ulipo.
Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Sema Bwana, hakuna kama wewe.
Familia yangu, bariki nyumba yangu, bariki watoto wangu, bariki ndoa yangu. Masia Jehova Jireh, Jehova Nisi, Redeemer Shama, Redeemer Yahweh, Redeemer Adonai, Redeemer El Shaddai, Redeemer Elohim, Elohim, Masia Nisi, Masia Shama, Masia Rafa, Masia Adonai, Redeemer Masia Jehova Jireh. Ambia tu Yesu, niko hapa. Yesu, niko hapa, nisitoke kama vile nilivyoingia. Nitoke mahali hapa mtu tofauti. Nitoke mahali hapa mtu barikiwa. Nitoke mahali hapa mtu ameinuliwa. Nitoke mahali hapa kilicho changu. Mwambie Yesu, niko hapa. Niko hapa Masia. Niko hapa Adonai. Niko hapa El Shaddai. Nimelia ya kutosha. Nimehangaika ya kutosha. Nimepigwa ya kutosha. Nimeteseka ya kutosha. Yesu nibariki. Yesu nifungue. Yesu nitendee. Yesu niinue. Baba nitendee. Kanifungue Jehova Jireh. Kanifungue Jehova Nisi. Kanifungue Redeemer Shama. Fungua watoto hawa.
Achilia kibali Yesu. Achilia kibali Yesu. Achilia neema kibali. Achilia urejesho Baba. Waneemeshe leo hii Adonai. Waneemeshe Jehova Jireh. Waneemeshe Jehova Adonai. Shika tu mwenzako mkono. Haya, ombea mwenzako baraka, muombee tu baraka. Muombee tu. Muombee. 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 Ambia Mungu ambariki. Kile unafanya kinatendeka kwa mwingine, kinatendeka kwako pia. Something is happening, something is happening. Something is happening, something is happening. Something is happening in the house. Raise your voice, my daughter, my son. Raise your voice, raise your voice. Raise your voice. Raise your voice. Something is happening.
Mkono juu na tufunge macho. Wacha Roho, kama wewe ni mtumishi, naomba ujiachilie. Mungu Roho Mtakatifu akujaze na haya mafuta. Ashuke achukue ushukani kwako. Something is happening. Something is happening. Something is happening. The Holy Spirit is locating some of the people here. The Holy Spirit. Don't be a spectator. You raise your hands. And wait upon God. Just raise your hands and wait upon God. Let Him take control. That's it. That's it. He's on the way. He's on the way. Ekalibagadia. Shakita likakatiaka. Shaya. Yakalibagari. Lakita ibagadia. Jakatatia. New anointing. New anointing. New anointing. New anointing. Apostolic prophetic ministry. Apostolic prophetic ministry anointing. Ishuke kwa kila moto mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano. Jehova Jireh, Redeemer Yahweh, Redeemer Shama, Masia Father, Masia Nisi, Masia Adonai, Masia El Shaddai. Baba, wamelia ya kutosha, wamehangaika ya kutosha, wamepigwa ya kutosha, wameteswa ya kutosha. Ni masaa wakumbuke, ni masaa wafute machozi. Mara ya sita wafute machozi, mara ya sita wafute machozi, mara ya sita wafute machozi, mara ya saba wafute machozi, wafute wote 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 wote, Jehova Jireh, wote Jehova Nisi, wote Redeemer Yahweh, wote Masia Father, wote Masia Nisi, wote Masia Shama, wote wafute machozi Baba, wote wafute right now, right now. Kilicho chao kirejee, kazi yao irejee right now, right now, right now, right now, right now. Jehova Jireh, right now, right now. Kilicho chao kirejee, masaa ya watatu irejee, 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 isiyoharibiwa. Kilicho chako kirejee, kilicho chako kirejee, kilicho chako kirejee. By the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ. Laka ya magari, toa mtoto kwake, ekata ya magari, Hekima Shama, Hekima Adonai, Elohim, Elohim. Right now, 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 now. Haya saidia. Everywhere, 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 everywhere. Lakata ya magari. Jehova Jireh, Jehova Nisi, Hekima Shama, Hekima Rafa, Hekima Adonai, Elohim, Elohim. Baba, ukaachilie urejesho, uponyaji kwake. Huduma wako ung'ae. Watoto wako wabarikiwe, nyota zao zirejee leo, zirejee mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Hizo nyota zirejee, kazi ya mikono yao irejee. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, you are worthy. Hekima Shama, Hekima Rafa, Masia Yahweh, Masia Nisi, Masia Adonai, Masia El Shaddai, Elohim, Elohim, Eloi, Jehovah Jireh, Masia Father. Asha walio chini watoe hapo, asha walio chini watoe hapo. Right now, right now, right now, right now, right now. Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, Jehovah Shama, toa mtoto kwa huyu.
Unapozuru wengine Baba, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana,
Hiyo chako ndio hiyo. Unapozuru wengine, Simame na anyoshe mikono kwangu. Nasikia kitu kinanyosha tu mikono mbili kwangu kisha funga macho. Na kuwa na imani kuna kile unapokea. Na Asha, naomba ukose macho. Nasikia kuna nguvu inatoka kwangu ikiingia kwa watu hapa. Nasikia kuna kitu kinatoka kwangu. Kuna mwanamke alishika Yesu Kristo mavazi akapokea uponyaji. Nasikia kuna kitu kinatoka kwangu kikiingia kwa watu. Nasikia watumishi ambao mko hapa mnapewa double portion. Inatoka kwangu. Mafuta inatiririka. Nyosha tu kwa mikono mbili. Asha. Oh Jesus. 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 Jesus.
Redeemer Shama, Redeemer Adonai, Redeemer Shaddai. Baba, hiyo nguvu ishuke, iende, ingie ndani yao. Hiyo moto ingie, hiyo uwepo, hizo baraka ziingie. Zinapoingia hizo vifungo zikatike, hizo nyororo zikatike, hizo blocks zipasuke, hizo milango zifunguke, hayo madirisha yafunguke, hizo pesa zirejee. Hii nguvu inashuka mara ya kwanza, inashuka mara ya pili, inashuka mara ya tatu, inashuka mara ya nne. Redeemer Shama, Redeemer Rafa, Redeemer Adonai, Masia Jehova Jireh, Masia Jehova Nisi, Masia Jehova Shama, Masia Jehova Rafa, Masia Jehova Adonai, Masia Jehova Shaddai. Mara ya tano Redeemer Yahweh, mara ya tano Masia Bwana. Epakataja pakati la pakataya katatiaka shakita di pakatai ekotatai Redeemer Shama, Masia Adonai, Masia Shaddai. Baba, mara ya sita, mara ya sita Adonai, ishuke kama radi, ishuke kama radi, ishuke kama radi, ishuke kama radi. Mara ya saba, receive it, take it, take it, take it, take it, take it, take it, wherever you are, take it. Pokea kilicho chako, pokea hiyo uwepo, pokea hiyo baraka, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo neema, pokea ina hiyo kibali, ipokee, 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 ipokee kwa watumishi. Receive it, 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 receive it.
Asante Jehova Shama. Baba, wabarikiwa watokapo na waingiapo. Wasiondoke mahali hapa kama vile walivyoingia.
Waondoke mahali hapa watu tofauti, waondoke mahali hapa wamefunguliwa, waondoke mahali hapa wamebarikiwa, wamepokea kilicho chao, nyota zao zimerejea, nyota zao zimerejea, kazi zao zimerejea, biashara imerejea, achilia neema kibali, hizo ndoa zimerejea, hizo ndoa zimerejea, hizo pesa zimerejea, hizo shamba zimerejea. Wabarikiwe siku ya leo, wabarikiwe siku ya leo, wafunguliwe leo hii kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Clap for Jesus.
Kuna watu watatu mko hapa. Promotion iko kesho by saa 4. Kesho by saa 4. Kesho by saa 4. Huyu atavunja viti. Kesho by saa 4. Oh Jesus. Kesho by saa 4 upokee hiyo kazi by the blood of Jesus Christ. Naomba kupita hapa kidogo. Jesus. Watumishi mpokee na muinuliwe. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awarejeshee kilicho chenu. Mzee, hakuna mwenye atakuua. Hakuna mwenye atakuua. Sofi, shika hii. Hii unapokuwa unapigana na hao watu kwa kazi, imeisha. Imeisha.
Kila kitu na pesa zake zote uachilie. Kuna na pesa zake zote uachilie wewe. Mimi naitwa Dalmas. I don't negotiate. Ushawahi niona? Unatamani kuniona? Haya, toka. Toka. Achilia kila kitu. Na uachilie mpaka vitu za bwana yake saa hizi. Saa hizi. Saa hizi. Sasa lile anashika kwa kitovu ya huyo. Kwa kitovu ya huyo. Huyu toeni hapa. Huyu ndo nataka nikuje unisalimie. Msalimie. Wewe unafikiri utakaa kwa nyumba wenyewe, ndoa wenyewe uharibu, nikuache. Mimi beba hiyo niletee. Beba hiyo niletee. Beba hiyo leta. Asha, ambianga mkule ugali na managu. Ah, wewe fanya hivi, pokea. Pokea hiyo. Asha. Asha. Yes. Naomba kila mtu anyoshe mkono huku. Simama na unyoshe mikono zako mbili huku. Bwana Yesu asifiwe. Vile wachawi wao wanakufa, hata pia wewe wako wanakufa leo.
Amen.
Wale wamewafunga vile wanapigwa
hapa sasa, hata pia wewe wako anapigwa. Hata pia huyo mganga anapigwa. Huyo mchungaji ameshika nyota yako anaachiliwa. Huyo ameshika baraka yako anaachiliwa. Huyo ameshika kazi yako anaachilia. Huyo ameshika ndoa yako anaachilia. Huyo ameshika kilicho chako anaachilia leo. Huyo anapigana familia yako anaachilia leo. Leo radi inapiga kwa kila boma. Shout fire! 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 Fire!
Kila wachawi, kila waganga, kila Illuminati, kila Illuminati
kwa kila kijiji, kwa kila kaunti, kwa kila boma, uganga uliotendeka, vifungo zote, hizo nyororo, hizo kamba, hizo nyungu, hizo chupa, hizo nyoka, hayo madawa yote leo hii radi pige moto, uchome, uchome kila mahali, kwa kila nyumba, kwa kila boma, kwa kila familia, kwa kila ndoa, right now, right now, right now, right now, right now, in the mighty name of Jesus.
Masia, boma zao zibarikiwe, familia zao zibarikiwe, wana wao wabarikiwe, wapokee kazi, wakwenda ng'ambo waende ng'ambo, wakununua magari wanunue magari,
wakujenga wajenge, wakujenga wajenge, wakujenga wajenge, wakujenga wajenge, wakujenga wajenge, wakujenga wajenge, wakujenga wajenge.
Hebu shika mchanga. Tafuta mchanga. Simameni pia nyinyi mtafute mchanga. Yeah. Pia nyinyi ndio mtafute mchanga, ni lazima tu mchanga. Ushike mchanga kwa mkono. Simama mzee. Mungu amerejesha kilicho chako, usishtuke nini inafanyika. Thank you, Holy Spirit. Mungu amekurejeshea. Pia simama. Tafuta mchanga, shika mchanga kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu Nairobi wananunua mpaka maplot, si ndio? Wanajenga, si ni kweli? Na wewe hauna. Na wewe uko Nairobi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajenga plots. Amen. Na wewe hauna hata moja. Hiyo si ni mchezo? Ah, shika hiyo mchanga ile juu. Sasa nataka utamuke wewe mwenyewe ukiomba useme na mchanga wa Nairobi unikubali. Ah, pray, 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 speak. Speak. Before I decree and declare. Speak.
Mchanga wa Nairobi unikubali, ukubali kazi yangu, unikubali, ukubali biashara. Mchanga wa Nairobi na umiliki. Speak, speak, speak. Pastor speak. Ongea mchanga wa Nairobi. Rehoboth ikubali. Ongea, nena, nena, nena. Waombezi nena.
Waimbaji nena. Viongozi nena. Mchanga wa Nairobi nikubali. Nikubalike Nairobi. Nipate kazi Nairobi. Nipate kazi Nairobi. Nikubalike Nairobi. Nikubalike Nairobi. Nikubalike. Huu mchanga unikubali. Huu mchanga unikubali. Ukubali Rehoboth. Ukubali. Mchanga huu. Mchanga huu. Na umiliki. Na umiliki. Na umiliki. Na umiliki. Na umiliki. Na umiliki. Baba tunamiliki mchanga wa Nairobi. Yesu tunamiliki. Kama kanisa tunamiliki. Kama wana wako tunamiliki. Wamama kwa wazee tunamiliki. Vijana tunamiliki. Right now Baba, ukatenda Adonai, tunafungua, tunafungua Nairobi. Baraka zetu Nairobi hii, baraka zao nafungua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, in the mighty name of Jesus Christ.
Shika tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. There is what we call Trinity. Nataka kukupeleka kwa kiwango mara tatu. Na mkuwe so much keen. Something is happening. Why don't concentrate on that? Niangalie mimi. Hata pia ufunguliwe. Something is happening. Kaita kataya. Something is happening. Mahali ulikuwa umefungiwa unafunguliwa.
Hata kama walikufungia kwa mchanga wanakufungua. Hata kama kuna mtu alichota mchanga wa mguu wako, anafungua right now. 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 Kilichokuwa kimefungwa kinafunguliwa. Safari yako ilifungwa inafunguliwa. Kazi yako ilifungwa inafunguliwa. Ndoa yako ilifungwa inafunguliwa. Hiyo safari ilifungiwa kwa mchanga inafunguliwa right now. Hiyo ndoa ilifungiwa kwa mchanga inafunguliwa right now. Maisha yako yalifungiwa kwa mchanga yanafunguliwa right now. Miguu zako zilifungwa zinafunguliwa right now. Ng'ambo unaenda, ndege unapanda, gari unanunua, shamba unanunua. Right now, right now, right now, right now, right now, right now.
Haya, inua, niangalie, inua juu. Ambia jirani nipe nafasi. Patatari. Yakakatari. Tunakanyaga mara tatu kwenda mbele. Nita shout Jesus and everybody shout Jesus na mpokee. Tunakanyaga mara tatu.
Nifuate mimi. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Jesus! Receive it! Karibu tafadhali. Mungu awabariki, Mungu awatendee, Mungu awainue kwa jina la Yesu Kristo. Mpokee by the blood of Jesus Christ. God bless you so much. Nimemaliza, tuketi chini.
Keti chini. Poleni, nimechukua muda, lakini naambia Mungu ni asante. Asante kwa maisha. Asante kutufikisha hapa. Asante kwa umetenda. Thank you for the breakthrough. Thank you. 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 Thank you.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God.
Asante Baba kwa wana hawa. Asante kwa yale yote umetenda. Thank you for the breakthrough, God. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya kazi, nataka kukula. Si nimefanya kazi? Eh? Si nimefanya kazi? Nataka kila mtu anikulishe.
My daughter, nipe kikapu moja pale. Naomba kila mtu anikulishe. Oh, naomba kila mtu anikulishe ama anilishe. Anilishe. Hiyo ni Kiswahili mzuri. Oh. Mungu amekupa hii kitu hii. Umefunguliwa. Nataka kila mtu afanye nini? Anilishe, si ndio? Wakutuma online mnatuma kwa 0791669472. Wakutuma kwa simu 0791669472. Yesu, ulisema mtumishi wako pale anapofanya kazi ndipo anapokula. Baba, wanapofanya hivyo na wabarikiwe zaidi na wapokee zaidi na kukakuwe na kitu kipya kwa maisha yao. Yesu, ukawatendee, ukawainua na kuwabariki. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Mimi sikuje kwa mtu na siambie mtu atikuja utoe mara huu, si wewe mwenyewe ndio unajua. Ni malipo 0791 66 94 72. 91 66 94 72. Bwana ni wewe tu, ewe Yesu. Wale wa cash leta hapo. Wewe tu Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu. 91 66 94 72. Ewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe tu. Bana tu secretary nimekungojea. Bwana, wazee wote wako hapa, tafadhali usiende kama hujaniona, kama tujakuweka na chini. Ni wewe tu. Na wageni wote. Na wageni wote, make sure mmekutana na Pastor Samuel. Bwana ni wewe tu. Oh, 0791 66 94 72. Oh. Mwili imekuwa mwepesi sana. Eh? Usijali, wewe mwenyewe. Now let the favor of God walk with you. The favor of the Most High God. Na Mungu akutangulie kila mahali unaenda. Kwa jina la Yesu Kristo. Okay. Simu ikuje. Mungu achilie urejesho na akupe kilicho chako. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu Mungu ambariki. Sijui leo nisalimie kila mtu. Kila mtu atanisalimia? Secretary alikuja ufanye haraka haraka ndio nisalimie kila mtu. Hata wale mnataka pesa. Secretary, fanya maneno haraka haraka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God. Kama unanisikiza si upunge tu mkono. Amen. Hata na mimi sitachukua muda zaidi. Katika matangazo ni kuwakumbusha tu ya kuwa tunaelekea mwezi wa Disemba, wakati ambapo tulikuwa na announcements ambazo tulipewa concerning some dates in December, na ningependa tuwakumbushe nyinyi wote kuwa on 14th December the service will be the family anointing or the dedication of the family. So all of us, we should get ready for that. And on 19th of December there will be baptism. So wale wote ambao hawajabatizwa, naomba mpate kujiandikisha na kwa wachungaji wetu Ili tupate list ya wale ambao watakuwa baptized on 19th of December. Ya tatu ni kuwa tutaenda kwa vikundi, wazee tutakutana pamoja, wazee wakina mama watapatana na kiongozi wao na pia vijana. Na tukiwa katika vikundi, jinsi ambavyo huwa ninasisitiza, tukazidi kuzungumzia rent na welfare yetu kama familia ya Rehoboth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mara nyingi huwa tunapuuzilia hii jambo la rent na pia huwa tunapuuzilia welfare, na haya ni mambo ambayo huwa zinakuja yanatulalia na yanatukuta tukiwa tu hapa wakati ambapo hatujafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Manake hata tukiangalia kuna some past two events za welfare ambazo zilitokea, na sijui kama wewe jina lako liko katika kitabu cha welfare. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia that one aside, tulisema katika welfare at least kila mtu kwa emergency account yako hakikisha kuwa uko na shilingi 3,000 pale. Bwana Yesu asifiwe. Provided you are 18 years and above. Manake hii kitu ikitupata, an emergency ikipatikana, tunasimamia wote ambao wako 18 years and above. Kwa hivyo ninaomba zaidi viongozi wa vikundi tuzidi kutilia mikazo hiyo jambo la welfare. Na pia rent ya kanisa pia tusisahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa bado tunalipa na tunastahili ku render the amount. Na tulisema ya kuwa kila mmoja, at least kila mtu aliweka kiwango fulani ambaye anaweza akatoa na ukajiwekea na tarehe. Sasa sijui ni kwa nini lazima tena ukuje ukafuatiliwe. Viongozi wa vikundi, naamini mko na zile forms ambayo yako na majina ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama sisi, wewe ni mgeni.